Huyu anafahamika Mr. Senzo katika ile dhana ya kwenda kwenye muundo pendekezwa. Kama mnakumbuka wakati wa uzinduzi wa mkataba wa La Liga tulisema tutakuwa na timu ambayo washauri. Sasa tunawashauri kutoka La Liga, tunawashauri kutoka Sevilla, tukaona ni muhimu huyu bwana tumtumie kwa sababu ya track record yake. Ana rekodi nzuri kwenye masuala ya football management. Sasa fursa hii ikipatikana, tukasema tumuongeze na yeye aje naye kama consultant vile vile kama wale ambao kutoka wapi? La Liga na Sevilla. Kwa hiyo ameanza kushiriki kwenye vikao rasmi toka wiki iliyopita kwenye zile discussion zetu na La Liga na Sevilla kuhusiana na transformation, anashiriki kamilifu, lakini mmoja wapo wale watu ambao akiwa kwa Senzo tulimtambua uwezo wake, tumetambua rekodi yake, tumeingia naye mkataba aje atusaidie. Ni sawa tuna wale wa Sevilla na wale wa nani wa La Liga. Kwa hiyo atakuwa muda mwingi hapa klabuni na atakuwa muda mwingi kule kwa GSM hapo tunafanya vikao vile na Sevilla na La Liga. Kwa hiyo tuidhani atambulishwe rasmi baada ya kuwa tumemsikia tu, ili mjue kwamba ni fulani. Kama kutakuwa na jambo lolote sasa baada ya hapa, ni sahihi ninyi kuweza kumhoji nani straight Senzo kuhusiana na haya ambayo yanakwenda kwenye club transformation na vitu vingine. Baada ya kusema haya, nitamwachia nafasi na yeye kidogo azungumze nini amekusudia kutusaidia na kutushauri kwenye harakati hizi za kujiondoa kutoka mfumo huu kwenda kwenye mfumo tofauti na uzoefu wake atatusaidiaje. So you can now come in to assist that will definitely, as we had discussed, you'll be part of the team to support us in the technicalities as we are going to the transformation agenda. You are part of the La Liga Sevilla team, so you'll be our advisor, just as like we are doing with the Sevilla. And already we started participating in the discussions. So now you are welcome.
Asante sana.
Okay, karibu.
Am I supposed to say something? Oh, okay.
Yeah, yeah,
Asante sana, Chairman. I'm very grateful for the opportunity. Coming to such a big and historic club like Young Africans, not an easy task. Someone can think that you can just walk in there and make things happen. It's not easy. This is one of the oldest clubs in East Africa. It has a rich history, and as such, it's in its own process of transformation. So really my agenda, more than anything, is to ensure that we transform the club and we professionalize it, put the systems in place, and make sure that we are able to compete amongst the best. Also, my role is to, as the chairman has said, to provide all the necessary support, all the necessary advice, and to be a link between the existing contract with La Liga and Sevilla, and also the GSM as the sponsor of the program, and to assist to ensure that we bring this transformation to the people, and it is as transparent as possible, it is inclusive, it involves people, and it allows for people to comment and to ensure that we take this great club to higher levels. So I'm very excited. I've already started working with the chairman and his exco for about a couple of weeks now. So today is officially to allow me to walk through the corridors of Jangwani, to allow me to interact so that I can feel part of the family.
yeah, yeah, yeah.
So I'm very grateful, Chairman. I pledge my 100% commitment to the project, and I look forward to great results. Asante.